Mwanzoni mwa karne ya 20 mwaka 1902 katika nchi ya Hispania inayopatikana huko barani Ulaya, ilipata kuandika historia na kushuhudia uzazi wa timu ya mpira wa miguu inayojulikana kama Real Madrid. Na kwa mara ya kwanza klabu hii ilifanikiwa kuwa na rais wa kwanza mwaka 1904 aliyefahamika kama Julian Palacios. Leo sipo hapa kuzungumzia juu ya nyakati za kiutawala ndani ya Real Madrid. Leo hii kalamu yangu imejikita juu ya uwanja Santiago Bernabeu. Huu ni uwanja nyumbani wa Real Madrid unaomilikiwa na wanachama wa klabu hiyo. Uwanja huu unapatikana katika wilaya moja inayofahamika kama Chamartin ndani ya jiji la Madrid, ambalo ndiyo makao makuu ya nchi ya Uhispania. Santiago Bernabeu ni jina la mchezaji wa zamani wa Real Madrid ambaye aliichezea klabu hiyo kuanzia mwaka 1911 mpaka mnamo mwaka 1919 na kisha akasepa zake na kujiunga na klabu ya Atletico Madrid mwaka 1920, lakini hakukaa sana kwani jamaa alirudi akajiunga tena na klabu ya Real Madrid mwaka 1921 na kustaafu soka akiwa na klabu hiyo mwaka 1926, na kwa heshima hiyo klabu ya Real Madrid ikaupa jina uwanja wa Real Madrid kama Santiago Bernabeu. Kama ambavyo wengi huifahamu Santiago Bernabeu kuwa ni machinjio ya mchezo wowote ule wa soka utakaopigwa ndani ya uwanja huo. Ujenzi wa uwanja huu ulianza mwezi Oktoba mwaka 1944 na kumalizika mwezi Disemba mwaka 1947, ukigharimu euro milioni 1,732,943 ambazo ni zaidi ya bilioni 4 na milioni 800 za Kitanzania. Ni zaidi ya miaka 75 sasa imepita tangu uwanja huu ulipofunguliwa kwa mara ya kwanza Disemba 14, 1947, ambapo ulikuwa ukifahamika kama uwanja wa Real Madrid, yani Real Madrid Stadium. Ulipofika mwaka 1955 uwanja huu ukapewa jina jipya ambalo ndilo hutumika na limezoeleka hadi leo, yani uwanja Santiago Bernabeu. Haya yalikuwa ni matokeo ya mkutano mkuu wa mwaka uliofanyika Januari 4 mwaka 1955. Kwa mujibu wa ripoti ya The Stadium Guide iliyotolewa mnamo mwaka 2024, uwanja wa Santiago Bernabeu ni uwanja wa tatu kwa ukubwa barani Ulaya, ukiwa na uwezo wa kuingiza watazamaji 83,176, ukiwa nyuma uwanja wa taifa wa Uingereza unaojulikana kama Wembley unaoingiza watazamaji idadi ya 90,000 na nafasi ya kwanza.